Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qurrata a'yunina Muhammad abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tungeomba tushughulike na jambo moja, almashghulu la yashghal. Ikiwa tuna gumzo letu tutoke pale nje tuweza kuzungumza hapa, tuache hili la darasa, usiharibu nidhamu inshallah. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Kabla hatujaendelea na darasa yetu, kidogo tugusie hili ambalo kwamba limezotokea mpaka kukawa na vurugu ndani ya msikiti. Siku zote tuambiwa tusomeni, na tunapoambiwa tusomeni ni faida kwetu sisi wakati tunaposoma. Hakuna mwanachuoni yoyote katika fikihi ambaye anayesema ukiacha tashahudul awwal swala yako imebatilika. Ila wanazuoni wanasema anayeswalisha akikosa tashahudul awwal, akisimama akisahau, akirudi akikaa, swala imeharibika. Nieleweke, hakuna Imamu Hanafi, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Hanbali na kina Auza'i, wanazuoni wote wa fiqh, wote wa fiqh, hakuna hata mmoja ameweza thubutu, hakuna, sio kwamba labda kuna kala, hakuna ambaye ameweza thubutu kusema yule ambaye atakosa atasahau tashahudul awwal. Tashahudul awwal kama ilivyoelezwa na ustadhi ni sunnatun min sunani salah, ni miongoni mwa sunna za swala. Ukisha kumwambia ile kusema subhanallah ni kumkumbusha ustadhi kwamba umesahau, kisha mwisho ulete sijatu sahwi ile subhanallah. Subhanallah unaosema si kwamba arudi akae, la, ni kumfahamisha ya kwamba kuna kitu kimesahaulika, kisha mwisho ulete sijatu sahwi, imma kabla ya salamu ama baada ya salamu, kwa wanazuoni wengine wanavyoeleza. Shafahamiana. Ukisimamisha maungo yakiinuka katika tashahudul awwal, ni maana umeinuka maungo kidogo amekuwa hii, hufai kurudi hata ukawa umeswali peke yako. Ni maana ukirudi baada ya kwamba umefahamu umesahau tashahudul awwal, ni swala yako imefanyaje? Imebatilika, uanze tena kuswali. Kwanza hilo eleweke. Tuje kwamba sijatu sahwi hakuleta sijatu sahwi pia ni sunna. Sijatu sahwi ni sunna, si faradhi. Uzuri ni alete aunge, ajazilie pale ambapo kwamba alipopunguza kwa kutoleta tashahud al-awwal. Ni amesahau, ni mwanadamu, amesahau ni mwanadamu, na swala yako iko kamili, isipokuwa umepunguziwa ile kutoka thawabu za kutoka nini atashahud al-awwal. Basi haina mambo vurugu kana kwamba tuko sokoni, au wengine wasimame waswali swala tena upya kwa kuwa amesahau tashahud al-awwal. Tashahud al-awwal si miongoni mwa vitu ambavyo kwamba ukiviacha utapeleka swala kuharibika. Na ndio siku zote sisi umma Muhammad tunataka tukae tusomeni. Siku zote unaposoma kalla inkaruhu, ukiwa na ujuzi na ufahamu wa fiqh wasema masala ya sala ni hivi, utakuwa huu si mwenye kupinga sana. Lakini ikiwa elimu ni ndogo, kathura inkaruhu, kama alivyosema ustadhi, man kathura ilmuhu qalla inkaruhu.
Wa man qalla ilmu kathura inkaru. Kwa hivyo haya ni masala labda ashay bi shay yuzkar, ni kutanabihishana ya kwamba lililotokea lisitufanye kwamba tuinuke tuswali tena swala upya kwa kuwa imeachwa tashahudul awwal, imeachwa kadhaa, imeachwa kadhaa. La, ikiwa angeacha tashahudu thani, basi hapo yeye ameinuka, sisi tuna lazima tukae na yeye lazima atufuate sisi maamuma. Umeelewa, si ndio? Ile tashahudul akhir ile ameinuka, sisi tumekaa, hatuna amri ya kusimama sisi, ni yeye aliyeinuka, afanyeje? Arudi akae. Ikiwa ameamua aendelee kusimama, sisi pale pale tumkhalifu pale pale, maamuma wanamkhalifu imamu kwa sababu imamu ameacha moja ruknu min arkani swala. Kwa hivyo haya ni masala mafupi katika fiqhi na ni masala ambayo kwamba hupatikaniwa katika vitabu vidogo, ukienda katika Safina, ukienda katika Risala, vitabu vidogo cha ibtidai. Lakini mala asaf ni kwamba hatutaki kusoma, ndio tunataka ugomvi tu, ushindani, si ndio? Tunataka mzozo, na wala hutaki kusema sijui. Ushafahamiana, si ndio? Kusema sijui hutaki. Naam habibi,
Nasema kama umesahau sijida moja ukafanya sijida moja utafanyaje?
ni ukija kabla hujapiga salamu ni upige sijda tu sahwi, sijda moja, si ndio? Umesahau sijda moja, mzee asema ile uliopelekea wewe ukasahau sijda moja hatuhesabu katika ile swala, tutaongeza nyingine moja na ile itahesabiwa ni sunna, thawabu zake utazipata. Mfano, nimeswali raka ya kwanza, nimeenda sijda mbili, nikaja raka ya pili, baada ya kwenda tena sijda mbili nikapiga sijda moja, hatuhesabu ile, lakini utakuwa na thawabu zake kwa kuwa umekwenda sijda moja, itakuwa na thawabu zake. Ile haihesabiwi ya kwamba ni raka ya pili, tutaongezea nyingine na nyingine, kama ni tatu na maghrib tutafanya ni nne, na ile moja nusu, ile robo yako ile una thawabu zako utazipata, kwa sababu haikuhesabiwa katika nini, umeacha ruknu min arkani swala. Imefahamika, si ndio? Inshallah tuingie katika darasa yetu. Darasa yetu leo tuko katika aya ya 29 ya Suratu Nisa, ambalo kwamba likiendeshwa na al-akh Ustadh Alwayl. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradhin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Ni aya ambazo kwamba ziendelea kutafsiriwa za Suratu Nisa. Tulikuwa hapa kabla Ramadhani tukitafsiri, hasatan nilipata katika zile aya za hurrimat alaykum ummahatukum, zile aya za kuharamisha wale ambao kwamba wasiofaa kuolewa na kuonyesha wale ambao kwamba wanaofaa kuolewa. Kisha zikaendelea na baada Ramadhani al-akh akaendelea, leo ametokewa na dharura, nimekuja kumshikilia ingawa ni letu sote, tuko katika aya hii. Aya hii ni kabla hatujatafsiri, kwanza tutafsiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mume amini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musikuwe ni wenye kula mali yenu baina yenu kwa njia nini? Ya batil. Illa an takuna tijaratan an taradhin bainakum, ila iwe ni biashara ambayo mumeridhiana baina yenu kwa njia ya kuridhiana. Wala taktulu anfusakum, musiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni mwenye nini? Sikitiko. Waman yaf'al dhalika, bimaana mwenye kufanya haya ambayo kwamba tumeyasema katika aya hii, la taakulu amwalakum bainakum bilbatili udwanan wa dhulma, kwa njia ya uadui na dhulma, fasawfa nuslihi nara, tutamwingiza wapi? Motoni. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, hilo kwa Mwenyezi Mungu si zito.
Na kukuhukumu vile anavyotaka yeye kukuhukumu. Hizi aya zinazungumzia hasa katika ulaji wa mali, masala ya kula mali. Na masala ya kula mali haya yamekuja kuelezwa bil batili, kwa njia nini? Ya batil. Kabla hatujaendelea kueleza sherehe yake aya hii ni kama hii, kwanza yahitajika tueleze sila ya aya hii ama aya hizi na aya ambazo kwamba zimezotangulia. Silatul maqta bisabiqihi, mafungamano ya aya hizi ambazo tumezozisoma na aya ambazo kwamba zimezotangulia kuanzia mwanzo, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum. Ndio mwanzo wa aya ya Suratu Nisa. Aya hii ama hizi tumezozisoma ina mafungamano gani na aya ambazo zimezotangulia? Aya zilizotangulia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atufundisha namna ya kuwa na tasarruf ala nafsi. Vipi nafsi yako utaisarifu? Kuisarifu vipi? Ni kipi ambacho wafaa kukioa nafsi yako, kile ambacho kwamba kimehalalishwa kwako kukioa uende ukakioe. Vipi nafsi yako kile ambacho kwamba umeharamishiwa kukioa ukiepuke kukioa? Vipi nafsi yako umeambiwa uoe, uoe nani na wangapi, mmoja ni kipi? Shafahamiana. Vipi nafsi yako umeambiwa katika utoaji wa mahari, watu nisaa sadukatihinna nihla. Shafahamiana. Vipi nafsi yako katika wirathi utaupelekesha? Kisha baada ya hapo tasarufu ala nafsi, ikaja tasarufu ala al-amwal, ikafuatia aya hizi ya kuonyeshea sila yake na sila za aya zilizotangulia kwamba zile zilikuja zote huelezea atasarufu ala nafsi. Hizi ambazo kwamba zinazokuja ni atasarufu ala al-amwal. Paeleweka, si ndio? Hapa sasa vipi utatumia mali? Ni mali gani ambayo kwamba wafaa kutumia na ni mali gani ambayo kwamba hufai kutumia? Ndio sila yake na sila za aya ambazo kwamba zimezotangulia. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kabla hatujaelezea vipi wafaa kutumia yale mali ambayo kwamba Allah amezokupa na vipi hufai kutumia mali ambayo kwamba si yako, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Aya hii utapata Allah Jalla Jalalu ameanza ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu ameleta mnada, nidaa ya watu ambao kwamba walioamini. Aya hii imekuja katika jumlatun inshaiya talabia, jumla ya inshaiya talabia, nidaun yufidu tanbih lilmunadi. Jumla ya insha ya talabia yenye kupelekea au yenye kufaidisha yule ambaye kwamba anayoitwa awe ni mwenye kupulika, kusikia nini ambacho kwamba nitakachoambiwa, kwa sababu kuna amrun adhimun atakakupewa, ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu mu'min peke yake ndiye ambaye kwamba anachopewa haulizi kwa nini mmepewa, haulizi kwa nini mmepewa, au kupewa kwangu ina faida nini kilicho ambacho nilichopewa. Muumini kwamba yeye atakapokuwa ameitwa kwa jina ya ya ayyuhalladhina amanu awe na wa'yun tamun, wa'yun tamun, upuliko uliokamilika, kusikia lile ambalo kwamba analotaka kuambiwa, kwa sababu sifa yake anapoitwa husikia. Ndio utapata katika sunna ya Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'anul Karim kuita ya ayyuhalladhina amanu ni kwamba Wale walioamini ni ummatul ijaba, kujibu lile ambalo kwamba anaoitiwa. Sasa kuita ya ayyuhalladhina amanu ni kwamba anawakumbusha tadhkira lahum bil ahd alladhi ahadu Allah azza wa jalla alayhi wa huwa al-iman bima amarahum bihi Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wanapoitwa ya ayyuhalladhina amanu ni kwamba hupulika na Mwenyezi Mungu kutaka kuwakumbusha ile ahadi ambayo kwamba wamezopewa, na ahadi yenyewe ni kule kwamba wao wameamini, basi tayari huwa wanapulika. Ndio utapata hata Ibn Mas'ud asema idha sami'ta Allah azza wa jalla yaqulu ya ayyuhalladhina amanu fa'ari'u sam'aka fa inna ma ba'dahu khairun yu'maru bihi au sharrun yunha anhu. Unaposikia ya ayyuhalladhina amanu, basi wewe kaa upulike, kwa sababu kuna jambo la kheri wataka kupewa, ni amri wataka kuamrishwa, ama ni katazo wataka kukatazwa. Haina haja uwe utauliza mbona ni hivi. Mumin hakika yake ni akiitwa yeye ni aitikie, asikie lile ambalo kwamba analoambiwa, ima ameambiwa sababu ya kufanya hivi ni kadhaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwaweza kuambia jambo akakueleza na sababu yake, ama mtume akaja akakueleza sababu ya ile jambo ulioambiwa kulifanya. Waweza kukatazwa jambo usieleze sababu yake kwa Allah, wala mtume asikueleze sababu yake, lakini wewe ulioelezwa kama ni muumini ni ukubaliane moja kwa moja, maadamu nimeelezwa, nijue sababu yake, nisijue sababu yake, mimi nitafanyaje? Nitafanya. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihi. Mu'min wa kiume na mu'min wa kike hana uchaguzi wala hana taraddud wakati anapoamrishwa na Allah na mtume wake kwa jambo lolote. Si kuuliza mbona tumeamrishwa, si kuuliza mbona tumekatazwa. Yeye inahitajika kwake ni kwamba maadamu ni mtume na Allah jalla jalalu ameamrisha ni afanye, ama amekatazwa ni akatazike. Na ikiwa utakuwa na taraddud na lile jambo ambalo kwamba Allah aliyekuamrisha na mtume aliyekuamrisha, ukawa akasema mbona ni hivi, mbona ni vile, basi imani yako ni punguani. Imani yako ni punguani, kwa sababu mu'min akiamrishwa yeye ni kwamba ni kukubali. Yule mbegu siku moja aliulizwa, kwa nini kumkubali mtume kwamba ni mtume? Kwa nini kumkubali mtume kuwa ni mtume? Akasema, kukubali kwangu mtume ni mtume, Muhammad ni mtume, nilikuwa nikiwaangalia wale wenye kuelewa, wale waumini. Wale waumini. Kivipi? Akisema muumini yoyote anapoamrishwa jambo hasema laitahu lam ya'mur bihi. Hasemi almu'minu alaqil, mu'min mwenye akili hasemi laita asingeamrisha. Yeye hukubali moja kwa moja. Na anapokataza Mungu na mtume wake jambo hasema laitahu lam yanha anhu, natamani nisingekatazwa. Sasa kwamba muumini mwenye akili kukubali analoamrishwa na Allah na mtume wake, kukubali lile moja kwa moja na kukatazika lile aliyokatazwa, ndio kukubali kwamba huyu ni nani? Ni mtumi. Kwa sababu wale wanaoamrishwa na wanaokatazwa waamrishika na wakatazika na lile ambalo kwamba wanalokatazwa. Kwa hivyo mu'min ni mtu mkubwa mbele ya Allah. Anapoitwa ni aweke masikio yake, awe anasikia, kwa sababu kuna wakati mwingine ukasikia lakini ukawa husikii. Ndio yule mshairi akasema, laqad analtuka udhunan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in wal qalbu fi samam. Laqad analtuka udhunan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in wal qalbu fi samam. Kwenda mtu akakupa sikizi lake Lakini kumbe hasikizi. Akakupa sikio lake lakini kumbe hapuliki na yale unayoeleza. Si ajabu pia hapa twayazungumza, lakini kuna watu wako mahali pengine hisabu nyingi, hisabu nyingi. Farubba mustami'in wal qalbu fi samami, huenda mwenye kusikia na moyo umepofuka, moyo wake haukuhudhuria, kiwiliwili peke yake ndio kilipo. Kwa hivyo Ibn Abbas, Ibn Mas'ud afwan, akatuambia unapoitwa ya ayyuhalladhina amanu ni sharaf kubwa, ni sharaf kubwa, ni kwamba wewe ukae upulike, usikie, na unaloambiwa usiulize ni nini, mbona tumeambiwa hivi, mbona tumeambiwa vile, mbona kuna sababu gani kuambiwa hivyo. Iko uweza ukaambiwa jambo ukawa hakuna hukumu. Ndio kaida wanazuoni wa usul fiqh wakatuwekea zile sampuli tatu. Kuna tahqiqul manat, takhrijul manat, na tanqihul manat. Safahamiana, si ndio? Kuna vitu ambavyo kwamba katika usulia vimetajwa. Kuna wakati mwingine huelezwa jambo likawa jambo lile limeharamishwa ama jambo lile limehalalishwa, lakini haikuelezwa illa ya kuharamishwa wala illa ya kunini kuhalalishwa. Wakaja wanazuoni wakatafuta sababu, kwa nini imehalalishwa, sababu ya kuhalalishwa nini, au sababu ya kuharamishwa ni nini. Linalotakaniwa kwako ni Allah na Mtume amelihalalisha, ameliamrisha, amelikataza, wewe ni ukatazike. Ndio utapata hata kina Sayyidatuna, aliendewa Sayyidatuna Aisha siku moja na wanawake, wakamuuliza Sayyidatuna Aisha, ma balul haid, huyu mwenye hedhi ana nini? Wanawake wamuuliza Sayyidatuna Aisha, mbona wakiingia kwenye hedhi wakimaliza hedhi zao hulipa saumu, swala halipi? Wamuuliza nani? Aisha. Aisha naye akawajibu, na sisi pia tulikuwa hivyo hivyo, kunna nu'maru biqada'i sawm wala nu'maru biqada'i salah, full stop. Tulikuwa tuamrishwa kulipa saumu lakini hatuamrishwi kulipa swala moja kwa moja. Jamaa muuliza Aisha, vipi, mbona ni hali ni? Akamwambia nasi pia tuko hivyo. Sasa hapo utapata masala haya hayakutajwa nini, ila ya kwamba kwa nini kukatazwa kulipa swala na ukaamrishwa kulipa nini, funga. Ndio wanazuoni wakaja wakafanyia istimbati masala kama haya, wakayatolea takhrijul manat, kuwekea nini sababu na illa ya kukatazwa huku kwamba wasilipe swala walipe saumu. Wakaona ya kwamba huenda mwanamke akaingia kwenye hedhi wiki nzima, akiingia wiki nzima ni swala ngapi ameziwacha, atazilipa vipi? Itakuwa ni mashaka juu yake. Ndio sasa Allah kwa kuwa innama yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, akawa anawaambia musilipe swala, mulipe saumu ambazo kama ni za kuhesabika ni saba, siku saba, saumu ngapi? Saba. Ikawa kule kulipa swala kwa siku saba ni uzito, swala zimepandamiana pandamiana, wakafanyia takhrijul manat. Shafahamiana? Sasa kwa Muislamu, maadamu Aisha waambia tumekatazwa hili, tufanye hili, basi tukubaliane hata sisi tukiambiwa hivi. Na ndio Allah akasema, wama kana limumini wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amri. Ukipinga wewe tayari umeweka saddu dharai, sad ukuta baina yako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa vipi na taraddud na jambo ambalo kwamba Mtume aliamrisha? Utakuwa vipi na taraddud na jambo ambalo kwamba amekataza Mtume, kisha uje udai kwamba mpenda nani? Mtume? Haiwezekani, kwa sababu lililoletwa na Mungu, lililoletwa na Mtume, wewe moja kwa moja ni ukubaliane nalo moja kwa moja, ikiwa lina sababu kuelezwa lile ambalo kwamba ulifanye au kuelezwa sababu la lile ambalo kwamba la kufanya, ni ukubaliane nawe. Ndio utapata Abdullah ibn Umar siku moja, kama sikosei, alikuwa na mtoto wake akiitwa Bilal. Mtoto akiitwa nani? Bilal. Mtume alikuwa akisema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, la tamna'u ima Allahi Masajid Allah. Mpokezi wa hadithi hii ni Ibn Umar ambaye ni Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar. Bilali mwanaye akamsikia akasema, mimi nitamkataza wangu kwenda msikitini. Usikataze wanawake kwenda wapi? Msikitini. Akasema mimi nitamkataza. Akamwangalia mwanaye, waambiwa alimtukana matusi yote. Yaani Mtume asema msiwakataze, wewe unakuja kusema mimi nitakataza. Akasema wakati wa fitna, ni wakati wa fitna, akaeleza sababu. Lakini kwanza aliposema mimi nitamkataza, Abdullah ibn Umar akamjilia juu, kwa sababu mmoja ambaye kwamba alikuwa akihuisha sunna za Mtume na dhikrayati za Mtume na Ibn Umar, akionekaniwa wakati mwingine akiswali male, tembea mara ya swali nini, akisema hapa nilimuona Mtume akiswali. Yuabusu kitu aonekana hapa nilimuona Mtume akifanyaje, akibusu. Bila ambalo kwamba la Mtume alilokifanya yeye akilithibitisha akilifanya. Sasa mwanae aliposema mimi nitamkataza, moja kwa moja hakutaka kujua kwa nini wamkataza, akaanza kumpiga mabomu na kumtukana. Mtume asema wewe wasema hivi, bimaana ya kuonyesha kwamba unaposema vile ukawa Mtume aeleza hivi na wewe sema hivi, kana kwamba imani yako ni dhaifu. Amri ya Mtume unapoifanya ni mapenzi ya nani? Ya kumpenda Mtume. Unapoepukana na amri ambayo kwamba Mtume aliyokueleza ni maana mapenzi yako kwa Mtume afanyaje? Ile Mtume kusema la yuminu ahadukum hatta akuna ana ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mmoja katika wanazuoni wanaoeleza kumpenda Mtume au moyo wako kujitolea kwa Mtume ni kufuata maamrisho ya nani? Kumpenda Mtume ni kufuata maamrisho ya Mtume. Shekh, kumpenda Mtume ni kukatazika na makatazo aliyopenda nani? Aliyokataza Mtume, ndio alama ya kumpenda Mtume. Sasa ikiwa Mtume waamrisha hivi na wewe wasema kwamba nitafanya hivi, ni maana kwamba mapenzi yako kwa Mtume kidogo yako chini, na mapenzi yako yakiwa chini kwamba wafuata shahawa yako ukaepukana na amri ya Mtume, ni maana kwamba umejiwekea kiziwizi ya kwenda peponi. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ni ukubaliane na yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukukubaliana na ya Mtume ni alama ya kwamba wampenda Mtume na utafungukiwa katika maisha yako kwa kule kufuata yale ambayo aliambiwa na Mtume. Mwangalie Julaibib. Julaibib wakati mmoja Mtume anamwambia huoi, akamwambia mimi Julaibib nani ataniozesha? Mimi Julaibib nani ataniozesha? Fukara, kabila langu ndilo hilo, mwenyewe ndio huo, hata urefu sina, nani ataniozesha Rasulullah? Akamwambia mimi nitakuozesha. Mimi nitakuozesha. Kivipi? Akamwendea fulani pale Rudaini, bwana nimekuja kwako, muozeshe mwanako. Julaibib muozeshe nani? Mwanao. Muozeshe nani? Mwanao. Yule bwana akamwambia ngoja mpaka nitakamshauri mamake. Si kuanzia leo, toka zamani waume wakiambiwa ngoja kwanza baba, sijui mamake kama atakubali. Amri yote iko kwa nani? Kwa mama. Ngoja mpaka nishauri mama. Mama akikubali ndio nini? Mtume asema muozeshe, wewe sema Mtume asema muozeshe, wewe asema mpaka nikamshauri nani? Mama. Akamwambia haya, nenda ukamshauri mama. Akaenda akamshauri mama, akamwambia mama, baba, Mtume amekuja kwangu anambia binti yetu tumuozeshe nani? Julaibib. Mama mwambia bwana, tamuozesha vipi Julaibib? Wamekuja mibaba hapa, ma V8 imekuja nyingi tumezikataa. Tunataka mtu ambaye kwamba mwenye mandege sisi ombi watuletea Julaibib azishe mkono katika sinia. Ndio kazi tulionayo, si ndio? Tukienda tukiposa, kwanza waulizwa kazi gani? Una nyumba ngapi? Wafanya kazi wapi? Una vyeo gani? Nikisema sina kitu, huyu atakuja kuzidisha mkono. Chakula kenyewe ni robo, usiende mbali. Sima ni robo, si ndio? Usiende mbali, sima ni robo. Kwa hivyo ile sima robo yenyewe sima ni ndogo, na watoto ni hao 112. Kuna Mungu amewajalia wengine wakizaa vizazi ndio hivyo, kama Ashabul Kahfi, mdireko na silsila ndefu. Kisha tuje tuongeze mwingine mkono mwingine apunguze nini bajeti. Ndio tulionao mambo haya, si ndio? Kwa hivyo mama akamwambia sisi tumewakataa wenye ma V8, tumekataa wenye ma Magari yale mabugati, si ndio? Tumekataa kila magari makubwa makubwa, twamchukua Julaibib tumwozeshe. Yule binti yasikia, binti yuko ndani yasikia. Bwana mwambia mke, basi wacha nenda kamwambia Mtume, hujakubali wewe, madamu hujakubali na mimi nimeridhia amri yako. Yuwatoka binti akamwambia mamake na babake, hivi nyinyi mna akili kweli? Yaani mtu amekuja kuambiwa na Mtume muozesheni mwana wenu, mmekuja kumtaka mwana wenu aozeshwe na fulani, kisha nyinyi mwaleta pingamizi zenu, sijui ankuja fulani, sijui ankuja fulani, sijui ankuja fulani, na pesa zake tumemkataa kwamba na huyu hatuwezi kumkubali. Yaani Mtume amekuja kwenu kuniposa mimi niolewe na Julaibib, nyinyi mwakataa, mimi shakubali bwana. Mama na baba akamwambia, madamu umekubali, hatutaki tena izara. Kuna wengine huozesha kwa sababu ya kuogopa izara. Shafahamiana, si ndio? Tukimkataza huyu kuna hatari itatokea. Na ndivyo Mtume alivyoeleza, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa takun fitna. Anayekuja mwenye mwanamridhia dini yake na dini yake, tabia yake mzuri, ana heshima na adabu na dini yake ni mzuri, basi muozesheni, kwa sababu msipomwozesha huenda ikawa nini? Balaa. Siku ya pili baada masiku kaletwa mwana wa ndani, mkuja na mimba yake pale, mwambie nani? Ni yule aliyekuja uliomkataa. Si mnikataza nini? Basi mlitumia njia hii nimpate. Ala kuli hal, yule mama akamwambia mamae na babake kwamba madamu ni mtume amekuja, na mtume Mungu asema fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, hakuna lengine, mimi muniozeshe huyo bwana, mimi muniozeshe huyo bwana. Alipoozeshwa, baada ya kuozeshwa na kufanya tendo la ndoa, pakatangazwa vita. Julaibib akatoka akaenda kwenye vita baada ya harusi yake, Shahrul Asal, akaendea wapi? Kwenye vita, akauliwa, akawa kila mmoja humtafuta mtu wake, na mtume aonekaniwa kwenye uwanja yuwatafuta mtu. Jamaa muuliza, vipi wamtafuta nani? Akamsema namtafuta Julaibib, namtafuta. Akaenda akapata ameua watu karibu 7, wengine wasema ala kulli hal, na yeye amelala kwenye upambizo pale, na yeye amefanyaje? Amekufa. Mtume akamchukua akamweka kwenye mapaja yake, kukafukuliwa kaburi. Baada ya hapo akafanyaje? Akazikwa. Suala liko hapa, suala liko kwa yule mwanamke ambaye aliyekubali moja kwa moja kwamba ni mtume aliyeamrisha yeye aolewe na nani? Julaibib. Kadhia ambayo kwamba iliyotokea kwamba amekubali amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baada ya kwamba yeye alipokubali huambiwa hakuna mwanamke aliyekuwa tajiri na akitoa sadaka kwa mali yake kama yule mwanamke. Sababu ni kukubali amri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muumini yoyote inapokuja ukisikia nidaa, basi kaa uelewe, upulike nidaa ile inakuja nini. Ikija nidaa ya kuamrisha, moja kwa moja ni ukubali yale yanayoamrishwa na Allah jalla jalaluhu. Ukisikia nidaa ya muuminina kukatazwa, moja kwa moja ukatazike. Usiulize mbona kumekatazwa, kuna nini, limetokea nini. Ndio utapata kina Anas, kama sikosei, Anas ilipokuwa imeshuka aya ya tembo kukatazwa tembo, walikuwa katika daru Abu Talha. Daru ya nani? Abu Talha. Yeye mwenyewe asema nimeshika kibuyu na waonyesheza kina Abu Talha na marafiki zake wanakunywa nini? Mvinyo. Mara kaja jamaa akasema, jamaa nyinyi muendelea kunywa, imeshuka aya innamal khamru wal maisar, innamal khamru wal maisaru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. Asema hatukutaka kujua kwa nini limeharamishwa. Madamu Allah ameleta nini amri, pale pale tukamwaga. Wale ambao kwamba wanakunywa sema mwageni, mwage. Na alikuwa hakuna kitu wanachokipenda Waarabu kama mvinyo tembo, kama nini? Mvinyo tembo. Mara moja akamwaga na vitu avipenda. Leo sisi tukiletewa baadhi ya vitu tayari, kwa nini leo umeharamishwa mogoka, si ndio? Lakini angalia Waislamu wanavyojitokeza. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nini shekhe? Ni kitu kimeharamishwa, basi kubali haramu yake. Usije ukalete kwa nini, kwa ile kwa nini yako unaoleta tayari yaleta shaka kwako wewe kwamba wewe imani yako ni duni.
Nasikia watu, kwa nini haramisha miraa? Kuna drugs, mbona haramishi? Kwani anayeharamisha ni yake peke yake? Muislamu yoyote anapoona munkar hategemei mtu mmoja akataze. Unapoona munkar, wewe jukumu lako fanyaje? Ukataze. Ameharamisha miraa, ameharamisha mugoka, ni maana na wewe moja kwa moja lile lengine ambalo kwamba waliona ulifanyaje? Usije ukasema yeye ajua kuharamisha mugoka, mbona kuna drugs? Ile ni pia green drugs ile. Mugoka ni green drugs. Green mwajua ya kijani ile green drugs ile. Kuna watu wasiokuwa Waislamu wameharamisha. Uingereza wengine huingizi miraa. Spain huingizi miraa, Australia huingizi miraa, Sweden huingizi miraa. Wacha mbali hata nchi yetu jirani hapo. Jirani yetu hapa haingizi nini? Miraa. Sasa ilikuwaje yule ambaye si Muislamu aweze kuharamisha vitu ambavyo kwamba vina manufaa? Ajua vina athari. Kuna gazeti moja la 1936 la Kiyahudi laitwa Ahranut, Badiut la Ahranut kama sikosei. Gazeti hili lilifanya utafiti kuonyesha waumini yahitajika sisi tunapokataza tukatazike moja kwa moja. Lilifanya utafiti wa ulaji wa miraa, haikuanza jana wala leo. Utafiti wake, haya angalia madhara yake. Utafiti wake ikagundulika kwamba mwanamume akila shahwa zake huwa ni dhaifu. Shahwa zake moja kwa moja wa nini? Ile nafsi yake huwa ndogo, manii yake huwa ni machache, na hata akifanya tendo la ndoa hata sekunde hakamilishi, tayari amefanyaje? Amemaliza. Kwa mwanamke huja mara 10 shawa. Mwanamke huja shawa zake mara ngapi? Mara 10. Kwamba yeye yuataka aendelee tu, haya njoo upate kwamba anayekula mbaba na mama nyumbani. Baba utapelekwa mbio, Sheikh. Utapelekwa mbio kwa sababu mwanamke mara 10, wewe mara moja ile yako ambayo kwamba ulionayo ya naturally imeondoka, imedhoofika kabisa. Sasa umpate mtu ambaye kwamba naturally yake imeongezwa nani nyingine, imekuja mara 10. Kuna usalama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake kwamba mmoja wenu anapomjilia mke wake falyusaddiqha, bimaana unapokwenda kwa mke wako kalala na yeye, basi falyusaddiqha, umridhishe. Ufanyeje? Umridhishe. Ikiwa wewe umemaliza haja yako, yeye hajamalizi, fala yuajilha, asiondoke, mbembeleze mpaka afanyeje? Sasa wewe umekula miraa, umedhoofika, mwanamke amepata power. Sasa hadithi ya Mtume itafanya kazi tena hapo? Hakuna kufanya kazi. Ndio utapata mwisho wa siku yule mwanamke yotoka nje, yotoka nje. Haya, tuje wale wanawake ambao kwamba hawana waume, wanakula miraa, shawa zimepanda. Wengine eti kwambia eti tutachukua maji ya moto, yani kutoa fatwa, yani kuhalalisha lile ambalo kwamba wanalitaka. Na Mtume alitukataza, Mtume alitukataza, alituambia msiwe kama Mayahudi. Mayahudi zamani walikatazwa kuuza shahamu ya wanyama walio kufa, fajamaluha fabauha, laana Allahu alyahuda hurrimat alayhim ash-shuhum fajamaluha fabauha, wameharamishiwa shahamu, wakaenda wakatafuta njia wakaiyeyusha, kisha wakaiuza. Baada ya hapo wakawa ni wenye kulaaniwa wale Mayahudi kwa kuwa waliloharamisha walitafutia njia nyingine. Na sisi ndio watu kama tuko hivyo. La tartakibu martakabat alyahud fatastahillu maharim Allah biadna alhiyal, musiwe kama Mayahudi mukaharamisha mukahalalisha maasiya au yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwa hila duni. Kwamba wengine kuambia twafanya kwa sababu twasomesha watu, twafanya kwa sababu ndio twapata malipo ya nyumba, twafanya kwa sababu ndio twapata nini. Kitu kimeharamishwa, Sheikh. Kimeharamishwa vipi? Useme labda Qur'ani imeharamisha, hadithi imeharamisha, Imamu Hanafi ndio kaida tunaopata hivyo, taambiwa imeharamishwa nani? Qur'ani imeharamisha. Niambie mara gani miraa imetajwa katika Qur'ani? Niambie hadithi gani imetajwa katika Qur'ani miraa? Niambie maneno Imamu Hanafi ametaja wapi miraa? Yeye mwenyewe alikuwa hajui miraa kama kuna kitu kinaitwa miraa. Imam Malik hajui kwamba kuna kitu kinaitwa miraa. Imam Shafi hajui kwamba kuna kitu kinaitwa nini? Miraa. Imam Hanbali, kisha kimeharamishwa vipi? Kisha kimeharamishwa vipi? Kuna qiyasul masawi, kisha qiyasul masawat, kitu chafananishwa na kinginecho, huchukuliwa far'i ikapelekwa kwenye nini? Asli. Asli nini? Tembo ni haramu. Tembo ni haramu. Baada kwamba tembo ni haramu, naona tumeingia katika mada isiyokuwa, lakini naona ni wakati wake pia. Tembo ni haramu. Uharamu wake ni nini? Kullu muskirin haramu, chenye kulewesha, si ndio? Ikachukuliwa bangi ikaangaliwa, haikuelezwa na hadithi. Bangi nini? Na yeye hulewesha. Baada ya kulewesha ikaingizwa katika nini? Asli. Ukachukuliwa miraa. Miraa nini? Ni kwamba chalewesha, hulewesha miraa, msema ileweshi. Leo kidogo imekuwa duni katika mji wetu, imeonekana watu kama walazimu, hawajielewi, hawajitambui. Na ukila pia kama walazimu, hujielewi, hujitambui. Zamani nakumbuka zamani nilipokuwa nikisoma kwamba hili jambo la haramu, bwana mmoja tukaa na yeye nyumba fulani kule Kongowea kwa Karama pale, soma Kadiria kwa Shabani. Tuangalia zamani tulipokuwa kidogo, tukiangalia TV ya dishi tukihusudu sana. Kuna mzee mmoja wetu akitwa Mzee Saleh Besh, Mungu amrahamu, na mshawahi kumsikia akituashia TV. Sasa kuna mmoja ankaa pale Iwala Miraa baina al-maghrib na Isha, auliza saa ngapi? Sote wanafunzi pale hatuna saa. Angalia uovu wa miraa, hatuna saa. Sema basi acha nitoke nje nikaulize saa ngapi. Haya, akatoka, hatukumshughulikia. Tunkaa muda mrefu sana, mara tumuona huyu ameingia. Saa hii saa 2, saa hii saa 2, mbona umechelewa? Nimekwenda live kuangalia saa. Kuna saa zile za manispaa zile saa za manispaa, hata hapa roundabout ya nini hapa Barclays hapa Mwembe Tayari ipo roundabout hapa, si ndio? Iko kila roundabout huwekwa. Ameenda roundabout live kutoka kwa Karama mpaka live kwenda kuangalia nini saa, akaenda akapata saa 2 akarudi. Akija tuambia saa 2. Haya masafa waliotoka kule mpaka huku na masaa mangapi? Sasa ushapata kuna wangapi wako nje pale, waulize saa ngapi, ukashindwa kuwauliza wewe, zikakupeleka moja kwa moja utoke Kongowea kwa Karama mpaka Lais kwenda kuangalia saa, kisha watoka kule Lais waja kule kutuambia sisi saa 2 saa hii. Kama si wandazimu ni kama si wandazimu ni nini iliyopelekea hivyo? Ni miraa. Darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih. Leo mwanamke yuko tayari kuuza nafsi yake apate vijiti vya miraa, baada ya kwamba amepata pia ile shahwa yampelekea mpaka yuwatoka nje, anafanyaje? Yuenda kufanya maovu. Kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba litakupelekea wewe umsahau Allah na usilete adhkari na likupelekee katika maovu, hilo moja kwa moja ni la haramu. Ndio Imamu Abdul Izz ibn Abdussalam, Al-Izz ibn Abdussalam katika kitabu chake cha Usulul Fiqh ametumia kaida moja, darul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih, lenye kuleta mafsada katika ulimwengu moja kwa moja hilo hupelekea ni haramu, hata kama laleta maslahi kwa upande mwingine, hata kama laleta nini faida kwa upande mwingine. Mfano, mimi nala miraa ama nala mogoka, mogoka wanidhuru wewe wa kufaidisha, maadamu mimi nadhurika moja kwa moja ni nini? Ni haramu. Usitafute kwamba limeelezwa na Qur'ani, la, wewe angalia fulani wadhurika, maadamu yule anadhurika wewe ufaidika. Hata mkawa ni 10 mnaofaidika, mmoja ndiye anayedhurika. Kwa kudhurika kwa yule mmoja tayari ile jambo ni nini? Ni haramu. Ndiyo jambo la nini? La mogoka. Ukileta kwamba ya kusaidia eti kulipa nyumba au kusomesha watoto, tayari wafanya tahayul maasiya. Kuna kitu inaitwa tahayul maasiya, ujanja ujanja kufanya nini katika mambo ya maasiya, wahalalisha kwa sababu ya manufaa yako. Na Mtume ametuambia la tartakibu martakabatil yahud fatastahillu maharim Allah biadna alhiyal, musikue kama Mayahudi mkahalalisha yaliyoharamishwa na Allah kwa sababu ya hila duni, eti nauza napata manufaa Kwa kulipa nyumba au nauza kwa kupata manufaa kusomesha watoto. Wengine wadhurika, wengine wafanyaje? Wadhurika. Walipofahamu yanadhuru hao makwao waliyapiga vita. Hamjui kwamba kuna tembo limepigwa vita, kuna mabaa karibu 3000 wamefungwa, tena yakatangazwa na serikali kama kuna mtu yuko kwenye serikali na anabaa na hataki kufunga aache kazi kwenye nini serikali. Na Vice President ndiye akachukua jukumu la kulitangaza hivi, makaunti zao zote zikapigwa marufuku matembo. Leo kaunti ya Mombasa ilipopigwa marufuku, wao waliposema na Waislamu wengine wakasimama wakasema, kwa nini yapigwa marufuku? Kuna ushoga umezidi. Ushoga kama wajua upo, wewe ukataze, na wewe pia una jukumu la nini? La kukataza. Kuna drugs zipo, kama drugs zipo, na wewe pia una jukumu la kunini? Kukataza. Muislamu yoyote sifa yake aliyopewa kwamba ni umma bora, yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, kukataza mema, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kukataza mema, kuamrisha mema, hakuwekwa mtu maalumu ndiye afanye hiyo kazi. Kukataza maovu hakuwekwa mtu maalum afanye hiyo kazi. Ni kila Muislamu ameona hili ni jema, basi aamrishe Muislamu ndani wake afanyeje? Afanye yule wema. Muislamu ameona hili ni baya, ni Muislamu mwenzake amwamrishe, amkataze lile baya, afanyeje? Akatazike. Sio kusema yuwajua kukataza muoga, mbona kuna fulani. Wewe Muislamu asema hivyo pia ni aibu Muislamu kusema hivyo. Kama una maaribun ukhra, malengo yako mengine sema, utakwenda kwa Mungu, utapambana na yale malengo yako ambayo kwamba yaliyokupelekea useme kuna mengine, mbona haya. Lakini chochote kilichokatazwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na chochote kilichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana lahumul khiyaratu min amrihim. Muislamu na mu'min hatakiwi awe ni mwenye kuzunguka zunguka. Kwa nini kikatazwa? Mbona kuna lile halikukatazwa? We madamu imekatazwa ili katazika. Kwa hivyo hii ni aya, tumeenda mbali, lakini pia yana manufaa yake, yana faida yake. Mu'min yoyote ambaye ni mu'min anapoitwa ya ayyuhalladhina amanu, ni apulike awe ni mwenye kusikia lile ambalo analotaka kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa sababu mu'min ni yule ambaye kwamba anaweka wai yake katika nidaa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyomuita. Tena ya ayyuhalladhina amanu ilitumiwa ismul mawsul, ismul alladhina. Ismul mawsul ni maana wewe ilaka yako na imani ni kubwa sana. Ile ya ayyuhalladhina almawsul, sila yako na imani ni maana kwamba nini? Ni kubwa sana. Ndio akasema ya ayyuhalladhina, ismul mawsul. Si wale wenye kusoma nahau wajua alladhina katika asmao gani, si ndio? Wanafunzi wenye kusoma nahau wajua alladhina, zile asmaul mawsuli mwazijua ni zipi? Sasa ya ayyuhalladhina ikawekwa ismul mawsul kwamba huyu mu'min ilaka yake ni kubwa katika imani, sila yake na imani iko hali ya juu. Na ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Al-Qur'an amemtukuza mu'min kwa nidahini sehemu nyingi sana. Qur'ani neno la mu'minin utalipata mahali moja, ishara la mu'minin ambalo kwamba Allah Jalla Jalalu amezozieleza, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Ukipata mu'minuna sila ile nidaa, utapata sila ya ismul mawsul, utapata katikati yake nani? Ismul mawsul. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, imeletwa amri kisha ndio nini? Mu'minun. Ni moja katika nini? Tashrif. Tashrifu ambayo kwamba imekuja ayyuhal mu'minun ni ya mbali, kuna zile nidaa za mbali zile, lakini umbali hunu ayyuhal mu'minuna yuko mbali na madhambi na yaliyokhalifiwa na ya kukhalifu Allah, yuko karibu na amri za nani? Za Allah. Ayyuhal mu'minun, ayu ni nidaa ya mbali. Umbali wa mu'min ni kule kwamba yeye yuko mbali na mambo yaliyo ya kuyakhalifu, umeelewa, si ndio? Mambo yanomchukiza Allah, mambo ya maasiya, na yuko karibu na mambo ya nani? Yanayoamrishwa na Allah Jalla Jalalu.
Utapata peke yake katika nidaa iliyokuja utubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minun. Kisha utapata zimekuja nyingi siyaqu tashrif wa takrim kwa yule mu'min, wa thanai minha. Kwa mu'min utapata katika Al-Qur'an imekuja kwa siyaqu tashrif wa takrim wa thanai minha, utapata innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Mwenyezi Mungu huwasifia nani? Waumini sifa zao. Utapata walmu'minuna walmu'minat ba'dhum awliya'u ba'dhin. Utapata qad aflaha almu'minun. Zote siyaqu tashrif wat takrim wathana'u fiha. Walillahi al'izza walirasulihi walilmu'minin. Almuhimu ni kwamba mu'min ni mtu ambaye kwamba anapulika na lile ambalo kwamba analoitwa. Baada ya kupulika analoitwa, huwa anakubaliana na lile analoambiwa, haulizi kwa nini nimeambiwa au haulizi kwa nini kukatazwa, nimekatazwa. Hiyo ndiyo sifa ya nani? Ya mu'min. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akatuambia la taakulu amwalakum bainakum bil batil, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bil batil. La nahiya taakulu ikafanywa majzum bihadfi nuni, shafahamiana si ndio? Majzum bihadfi nuni ilikuwa katika af'alul khamsa, taakuluna, taf'aluna, taf'alina, wale ambao kwamba waliosoma nini nahau. Musile mali baina yenu kwa njia nini? Ya batil. Ikhwatal maji, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa nini akatuambia tusile mali baina yenu kwa njia ya batil? Mali katika Uislamu kwanza, na hapa kuna wanazuoni wameifanyia bahthi neno la mali tu. Mali katika Uislamu ni kitu ambacho kwamba chenye thamani, na ni kitu ambacho kwamba Uislamu umewekea katika ile adharuratul khamsa, dharuriyatul khamsa, adharurat al-khamsa. Kuna vitu katika Uislamu umesisitiza lazima vihifadhiwe, an-nafs, ad-din, na moja ni nini? Ni mali. Shafahamiana, si ndio? Mali uyahifadhi wakati umeyapata, mali umeihifadhi wakati unapo yatoa, kwa sababu haihitajiki mali haya uyapeleke mahali yasipokuwa, na wala huhitajiki mali haya uyachukue kwa njia isiyokuwa. Wafahamu ya kwamba mwanadamu hainui maguu yake siku ya Kiyama mpaka ulizwe mambo mangapi? Manne. Ndio kawekwa dharuratul khamsa, moja kuwa ni mali, moja ambalo kwamba atakaulizwa wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Utaulizwa mali yako uliyatoa wapi na uliyatuma kwa njia gani na uliyatoa kwa njia gani. Ndio wanazuoni katika maneno yao akasema jambo zito ambalo kwamba mwanadamu atakwenda kupambana nalo siku ya Kiyama ni hili jambo la mali. Ikiwa ni ya halali utaulizwa, na ikiwa ni ya haramu lilo ndilo kabisa. Shafahamiana, si ndio? Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika hikma kubwa ambayo kwamba anayotaka kwetu sisi tusiingie katika mtego wa siku ya Kiyama, akatuwekea la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, ili msije mkafanyaje, mkajutia. Kabla hatujaeleza haya, kwanza tunataka tufahamu katika hawa wanazuoni wa fukaha, kabla hatujaeleza namna ya kutumia na namna ya kuyatafuta, wanazuoni wa fukaha, fukaha wetu wanazuoni, hii neno la mali wamaanisha nini? Zamani kwa Waarabu walikuwa mali wamaanisha ni ngamia, kwa sababu ndicho kitu kikubwa ambacho kwamba walichokuwa wakikitumia. Ndio utapata hata wale Waromu wakiwadharau sana Waarabu wakasema, nyinyi watu wa kula ngamia tu, nyinyi watu wa kula nini? Ngamia. Walipokuwa watu wanaoshindana kwa nasaba wakiwadunisha Waarabu kwa sababu ya nini? Ya ulaji wa ngamia. Nyinyi watu wa kula ngamia tu, kwa kuwa ndio vitu ambavyo kwamba vyenye thamani wakati wao. Hakuna vitu vyenye thamani wakati huo kwa Waarabu kama nani? Ngamia. Sasa mali kwa wao walikuwa wakitumia kwa ngamia.
Lakini utapata kina Ibn Athir katika lugha, kilugha mali wasema almalu fil asli ma yumlaku min aldhahabi wal fidda. Mali katika asili yake kilugha ni kile kinachomilikiwa kutokamana na dhahabu na fedha. Kabla hatujaeleza la takulu amwalakum bainakum bilbatil, kwa ubatili kwa njia gani na kwa njia ambayo kwamba tulioamrishwa tule ni njia gani? Tueleze hili jambo la mali kwanza ni nini na katika Uislamu ni lipi? Ibn Athir asema huchukuliwa neno la mali kwa dhahabu na fedha. Kisha ikaja kila chochote ambacho kwamba mwanadamu anakihifadhi akakitumia, basi wa nini? Ni mali. Ama katika mafhumu ya wanazuoni wa fikihi mali, Imamu Hanafi asema mali ma yamilu ilayhi tabu, kile ambacho kwamba chapendwa na tabia ya watu. Tabia yako wapenda kile unachopenda nacho, unachopendea moja kwa moja wa nini? Ni mali. Lakini wayumkinu iddikharuhu liwaqti alhaja, umekipenda tabia yako watokwa na roho nacho, kisha unapokipata waweza ukakiweka kikakaja kwa kufaa wakati wa nini? Wa haja, wa haja. Lakini asema juu ya yote haya, mali haya haitwi mutaqawiman, kwamba yaweza saidia, kwa sababu yaweza ingia ya haramu, yaweza kuwa ni ya halali. Ni lazima yatafautishwe kwamba hili ya mutaqawiman kwa kuwa kimehalalishwa na nini? Na Al-Qur'anul Karim. Si mutaqawiman kwa kuwa kimeharamishwa na nini? Na Al-Qur'anul Karim. Kwa sababu viko ambavyo kwamba si mutaqawim lakini vimeingia katika mali kama al-khamru, kama mugoka huo, si ndio? Pata mali ndani yake, si ndio? Si mutakawim kwamba haviwezi kusaidia, havifai kusaidia katika nini. Kuna bwana mmoja siku moja aliniuliza, akaniambia kuna bwana ametoa fatwa, waweza ukaenda ukahiji kwa pesa za miraa, umekuuza, umeuza, umekusanya, kisha baadaye mugokaa umeuza, umekusanya, kisha ukaenda ukafanyaje? Ukahijia. Katika madhhabu ya Hanafi hivi si havingii katika mutakawim, kwa sababu haviko katika masala ya ibaha. Shafahamiana, si ndio? Na ni madhhabu yote venye kuingia katika vya haramu ukavipata kwa haramu haviingii katika mutakawim, mutakawiman. Shafahamiana, si ndio? Kuhijia waweza kuhijia, hatukatai. Hata ukajengea msikiti pia waweza ukajengea mali ya drugs, mali yote, lakini kimesihi kwa Mungu? Swali liko hapa. Umeenda kuhiji, sawa, hija imesihi, umepata thawabu? Hija imesihi kwa kuwa umefuata moja baada ya nyingine, arkani na wajibati zote umezifanya, hija imefanyaje? Imesihi. Kusihi kwa hija ni kule kufuata nini? Sunani, wajibu wake, arkanu zake na sunani zake, lakini baada ya kusihi umepata thawabu. Tupitishe mwadhini.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله
Kwa hivyo mali yoyote ya haramu ukienda kufanya hija, ibada yako ya hija, hija yako ya sihi, lakini huna. Ndio yule mmoja akasema, in hajajta bimalin asluhu suhtun fama hajajta walakin hajjatil iru. Ukihiji na mali ambayo kwamba ni haramu, basi ni kipando chako tu kimehiji, huna thawabu zozote ambazo kama unazipata. Hija yako imesihi kwa sababu umeenda Arafa, umeenda Muzdalifa, umeenda Mina, umefanya tawafu lifadha, umefanya kila kitu, lakini umefanya kwa kitu gani? Kilichokupelekea kule ni kitu cha hali gani? Shafahamiana sina? Ni maana umeenda kwa vitu vya haramu vitasihi, lakini huna thawabu ambazo kwamba unazozipata. Umejenga msikiti, msikiti umesimama, una thawabu unazozipata. Kwa hivyo Imamu Hanafi katika mali ambayo kwamba anasema ni kwamba mutakawiman ni ile ambayo kwamba inakuja bil ibahati shar'i, iliyohalalishwa kwa sharia. Hii ndio waweza kula na ukapeana yakawa ya manfaa kwako wewe, lakini yale ambayo kwamba hana ibahatu shar'ia huwezi kufaidika nayo wala huwezi kuletea faida, kama tembo, kama maiti, ukataka mchukua mbuzi maiti ukamuuza, kama khinzir, kama faida ya riba, sema wal fawaidu ribawiyatul amwal, hizi ambazo kama umepata riba kule ndio watumia waenda kufanya ibada ya hija hazifai, sio katika mutakawim. Ibn Abidina katika masala ya kueleza almali maana yake asema ma yamilu ilayhi tabu wa yumkin idkharuhu liwaqti alhaja, kwamba tabia yako inatamani na waweza ukaweka. Kwa fupi imekuja istilahi yake kama Imamu Hanafi. Ama Imamu Shafi, Imamu Shafi katika istilahi yake ya mali asema la yaqau ismu malin illa ala ma lahu qimatun yuba'u biha wa talzam mutlafihi, kwamba jina la mali ni lile au ni kitu ambacho kwamba kina kima kwa njia ya kufanyiana biashara au kwa njia ya kununua au kwa njia nini ya kuuza. Kisha atakapokuwa na mtu umempa kuzuia, akipoteza humlazimu afanyeje? Alipe, humlazimu alipe. Au kimepotea umekiokota, ni kwamba hufai kutumia mpaka utafute nani mwenyewe, na utakapokipata mwenyewe utampa aeleze zile sampuli yake, mfano wake. Kama ukipata simu hapa, mtu umepoteza, umeokota simu, mtu akija ni yangu, haya kueleza, eleza simu gani, shafahamiana, si ndio? Rangi gani, shafahamiana, namba gani, ama kama mwambie hachukua, ndio hii, si ndio? Hachukua, ifungue. Akishindwa kufungua fanyaje? Uenda nayo, ndio inavyoelezwa. Ikiwa ukumpata mwenyewe wafaa ufanyeje? Uitumie, ikiwa itaharibika, na akitokea mwenyewe umlipe. Ndio nini iko? Ndio mali kwa madhhabu ya Shafi na madhhabu ambayo kwamba ya wanazuoni wengi. Kwa fupi, yule ambaye kwamba anaokipata ama anayepoteza akawa anajutia, au yule ambaye kwamba alichonacho hayuko tayari kukinini, kukitupa. Uko tayari kutupa shilingi 1000? Uko tayari kutupa dhahabu? Roho yako haitokubali. Sasa Imamu Shafi kwambia, ikiwa roho yako yapelekea kwamba huwezi kutupa, huwezi nini kukitupa, na ukikipoteza basi ulalamika, ah, nilikuwa na shilingi 100 mimi nikitafuta yenyewe nimeipata na imepotea. Huhangaika wewe, ukataka umepoteza ngapi? Wewe mwenyewe hauna, na ulipoipata hata huhangaika. Ushafahamiana? Umepoteza dhahabu tayari huhangaika, nani atanisomea albadiri? Atanisomea albadiri ya kuregesha au atanisomea albadiri ya kuangamiza? Una utulivu kwa kuwa umepoteza nini kile kitu. Imamu Shafi ndio ukwambia hiyo ndio yaitwa nini? Mali. Ibn Qudama asema almalu ma fihi manfaatun mubaha lighairi dharura. Kwa hivyo wanazuoni wamekuja na istilahiyati chungu nzima ya kueleza aina ya mali, aina ya mali. Almuhimu, mali ni kila kitu, lakini kuna kile ambacho kwamba chatolewa kwa uharamu ndiyo mali ambayo kwamba yafaa kutumiwa. Kenye kuingia katika haramu Ni kitu ambacho kwamba hakifai kutumiwa. Mfano, waweza ukauza mzoga ukapata mali, lile mali ya haramu. Ushafahamiana? Mali ya tembo, mali ya bangi, mali ya drugs ya aina yoyote, ikiwa ni brown sugar au ni green sugar au zote hizi huitwa mali pia, lakini ni haramu kwa Muislamu kutumia. Ikiwa ni ile ambayo kwamba roho yako yakataa kuitupa, kama taarifa ya Imamu Shafi, ni mali. Ikiwa unapookota wamtafutia mwenyewe, ni mali. Kwa hivyo ni taarifu nyingi ambazo kwamba zimeletwa. Almuhimu ni ufahamu mali ni kitu gani katika Uislamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekataza sisi Waislamu waumini wa hakika, na muumini wa hakika ni yule ambaye kwamba ni Muislamu aliyekamilika, na Muislamu aliyekamilika ni yule ambaye kwamba al-inqiyadu wal-istislamu li awamirillah wa ijtinabi nawahillah. Muislamu ambaye ndiye muumini aliyekamilika ni yule anayekubaliana maamrisho ya Allah na akasarenda na maamrisho ya Allah na kuepukana na makatazo ya Allah. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali baina yenu kwa njia nini? Ya ubatili. Na ni njia nyingi za ubatili ambazo kwamba huwa zapelekea watu kula mali, na ndio tulizonazo leo. Kwa fupi, mali katika Uislamu ni kitu ambacho kwamba chenye manufaa na ni kitu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alikiita haswa katika Al-Qur'anul Karim kwamba wa innahu lihubbil khairi, akalita kwa jina la nini? La shadid, ndio? Kwa sababu kuna hali itakufanya kutoa zaka, utatoa zaka kama una mali. Kuna misikiti itakujengwa, utaweza jenga msikiti bila mali? Wataka kutoa kujenga madrasa, utajenga madrasa bila mali? Ndio utapata mitume wenyewe walikuwa waomba mali ili waendeleze nini? Dawa. Kuna mtu atakulishwa, utaweza mlisha bila mali? Ndio Mwenyezi Mungu akaitaja kwamba mali ni kitu ambacho cha thamani katika Uislamu, mpaka akasema wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, si ndio? Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu qiyaman lakum. Kwa hivyo mali ni jambo zito na ni jambo kubwa katika Uislamu, na ndio mpaka kawekewa adharuratul khamsi, vitu ambavyo kwamba ni dharura katika Uislamu viwepo, ni hifdhul mali, moja kuhifadhi mali. Usiyatafute kwa njia mbaya, kwa kunyang'anya, kwa kuua watu, kabari watu, kwa njia za haramu. Na unapotumia usitumie kwa njia mbaya, israfu na kwenda kufanya uzinifu na mengineo mengineo. Inshallah tutakuja kueleza. Almuhimu leo tubakie hapa, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatili. Na inshallah darasa inayokuja ikiwa tutapata nafasi tutakuja kueleza manzilatul mali wa ahmiyatu bilislami, ili tujue kwamba Uislamu katika jambo la mali limepa kipaumbele. Ndio leo sote twenda mbio kutafuta mali, sote twenda mbio kutafuta mali, kwa sababu kuna wakati pahitajika falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba faku raqaba au it'amun fi yawmin dhi maskhaba yatiman dha makraba, si ndio? Au miskinan dha matraba. Kwa sababu bila hivi huwezi, bila mali huwezi kufanya haya mambo, bila mali huwezi kufanya haya mambo. Na ndio tutakuja kueleza inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ila wasia wangu wa mwisho, jamaa, turudini tusome, hata kama ni kuchukua vitabu vidogo vidogo kusoma ibada zetu, ibada zetu. Kwanza ufahamu kusoma haina mwisho, kuanzia udogoni mpaka ufukoni, minal mahdi ila lahdi. Kusoma haina mwisho, kuanzia udogoni mpaka usione umetokwa na mvi ukasema mimi hapa nishamaliza, siwezi tena kunini kusoma. Ndipo pale imamu hata akiongeza rakaa tano hapa kwamba wewe hukusoma umetokwa na mvi, utakwenda tu, hujui linaloendelea. Ushafahamiana, hujui unaloendelea. Wataka kuswali hukusoma, hujui suratul Fatiha, utafanyaje?
Utasema mimi ni mzee siana tena. Ikiwa Uislamu waeleza kwamba muda umesilimu, hujui kusoma Fatiha, waruhusiwa usome Fatiha kwa Kiswahili, shafahamiana, lakini ni uendelee kusoma nini kwa Kiarabu. Ikiwa wengine kwamba ikifika miezi mitatu hujajua kusoma Suratul Fatiha katika swala, basi itakuwa swala yako haikamiliki. Labda uchukue madhhabu ya Hanafi usema swala yangu namwachia nani? Fatiha yangu namwachia imamu. Masala Hanafi, kwa sababu imamu liyutimma as-sala, imamu amesimamishwa pale ili akamilishe swala za nani? Za watu. Usome alhamdulillah, basi ile alhamdulillah Fatiha yake aliyosoma ni kwamba na wewe imepomoka, yake imekuwa imamu imekutosheleza. Lakini kwa Shafi shekhe, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Usiseme mimi ni mzee, soma, tafuta kusoma nini Fatiha yako ujue kunini uswali kwako, soma ujue kwamba imamu hapa amekosea, wacha nifanyeje, nimrekebishe. Usiwe kama gogo, twende kama bendera. Imamu akishuka ameshuka, imamu akisimama amesimama. Labda itokee mazoea, umezoea kwamba hapa imamu atakaa tahiyatu, hapa ataka nini atahiyatu, ndipo pale akisimama subhanallah subhanallah, akimaliza gumzo tayari. Wengine usimama swali tena upya. Kutojua kusoma ni kutojua, ni kutokuwa na hima kufuata nini darasa. Lakini tungekuwa tuna hima, darasa zinapowekwa twakaa, hatungekuwa na mushkili hunu. Lakini maala asaf, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wachache ambao kwamba wanaopenda elimu. Wengi wetu wapenda umbea, sote tunapenda umbea, elimu hatupendi. Likiwekwa darasa hapo upati mtu, utapata mtu wakati wa swala wakimiwa, tena ukichelewa kukimu pia ni balaa. Imamu kwa wapi, mbona hayuko? Kila mmoja angalia mlango, kila mmoja angalia kule. Utapata mwingine kwamba si wewe wajua kuswalisha, swalisha, liende tu, tutoke msikitini tufanyeje, tuende. Ukiangalia mwisho wa siku yuenda wapi? Anakwenda kwenye kibaraza cha kahawa, yule fulani umeona yule nilimuona kwenye kichochoro, yule fulani. Umbea mwingi ndio tulionayo, tuseme ni ukweli, fahadith wala haraj. Tena hasa wanaume, zamani walikuwa wambea tukiambia wanawake, siku hizi ni sisi tutakwenda vibaraza vya kula miraa wala huku wasanifu ule mtu yule mtu yule kadhaa. Darasa latolewa hapa, linaosikia darasa ni milango na mafeli ndio wasikia darasa, hakuna mtu. Kisha pakitokea jambo hapa, imamu labda akitoka na upepo pale, akupisha wewe uswalishe, kiama kimeshuka. Akupisha wewe uswalishe, kiama kimeshuka. Hujui utafanya nini. Ndio wanazuoni akasema hapa wakae watu ambao kwamba nini, hakuna kuja kusimama si mahali pako, usimame hujufatiha kisha uje usimame hapo, na ukiondoshwa kaleta balaa zako, utakupiga watu mangumi, kwa sababu kuna jambo lilotokea kiubinadamu, atoke na upepo, nani ataswalisha? Na wewe mwenyewe hutaki kusoma. Kwa hivyo tawaruhusieni jamaa, turudini, tuchukueni vitabu na tena elimu sahihi imekuwa rahisi. Ukifungua ma YouTube utaona mashekhe wasomesha kwa lugha zote, kwa lugha ambayo kwamba za ulimwengu mzima. Ukae usome, ujue linaloendelea katika dini yako, lipi la kufanywa, lipi halifai kufanywa. Usije hapa imamu akikosea tena tayari utakuwa kama kana kwamba tuko sokoni. Ni wasia, wala sitajaja mtu kwamba ni fulani, lakini tumeliona leo maghrib lile gumzo liliokuwa hapa, hata sokoni ilikuwa na fadhali, hata sokoni ilikuwa na fadhali, mpaka nikifikiria labda ustadhi atakwenda kupigwa kwa lile gumzo lilikuwepo hapa, na hakuna kosa lolote ambalo kwamba lilitokea, ni kosa la ubinadamu. Hata mtume mwenyewe akisauzishwa, wakati mwingine akisauzishwa kwa sababu ya tashrii, kutaka kuwekewa, akiswali rakaa tano, wakati mwingine akipunguza. Some hadithul yadaini, shafahamiana, si ndio? Kusahau ni ubinadamu, masumi al-insanu insanan illa binisyan, mwanadamu kuitwa mwanadamu insani ni kwa sababu ya kusahau kwake kwingi. Wewe wakati mwingine washika ufunguo wako wa gari, watafuta funguo wangu uko wapi na uko wapi? Mkononi. Umvaa miwani yako, watafuta miwani wapi na umevaa iko wapi? Mkononi. Umvaa kofia, kofia yangu iko wapi? Itafuta, na kofia iko wapi? Kichwani. Imamu akisahau shida iko wapi? Si binadamu. Lakini mashallah ajua vile vipambo vya kwenda nini, ni tumfuate. Akisimama katika tahiyatu atashahudu alawwal, maungo akifanya kuinuka ukampigia subhanallah, hafai kurudi.
Ile subhanallah unaopiga ni kumjulisha kwamba umesahau, mwisho leta sijdatu sahwi. Shafahamiana, uunganishe, ujazilie pale palipo sahau. Na sijdatu sahwi kama amesahau ni binadamu, ni jambo la sunna, aliharibu swala, swala ile nini, lakini mpaka turudi tusome, wala si aibu kusoma ukiwa nani mzee, kwa sababu elimu ni mwanzo mpaka mwisho. Musa mwenyewe alikuwa ni mtumi, alipewa na utumi, lakini akakubali kusomeshwa baada ya kwamba nani, ala attabika ala an tuallimani mimma ullimta rushda, wewe nani? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina innaka antat tawwabur rahim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.